Punguza kamdomo. Debora.
Abe.
Debora.
Abe.
Niletee maji. Tosha. Rudisha hivi vyombo na uendelee na kazi iliyokuwepo ukifanya, sawa?
Sawa baba.
Haya mwanangu.
Shikamoo.
Shikamoo baba.
Shikamoo.
Jiruta.
Njimwene. Kibofu. Nimekuja na mwanamke na mtoto. Vipi wakikuona?
Na uhakika na ninachokifanya. Mkuu, na kuhakikishia sijaona na mtu yoyote.
Vizuri Kibofu.
Nilisikia kuna ugeni au mkuu umetuletea nyama.
Ah, mke wangu huyo.
Mume wangu. Nimesikia kama ulikuwa unazungumza na mtu. Ulikuwa unazungumza na nani?
Ah, wasiwasi wako. Sema nachokiangalia hawa kuku watatuchonganisha na majirani. Inatubidi tuwafunge kwenye banda ili tuepuke na usumbufu wa majirani. Sijui umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa. Ila kuna mtu ulikuwa unazungumza naye.
Ah, wasiwasi wako au umenimisi mume wako taki kusema?
Umeanza.
Twende kakunongoneze kitu. Au hujapenda.
Hakujua wewe ukianza mambo yako.
Twende basi kakunongoneze kitu.
Hata nisome magazeti, majarida, nitamaliza waganga. Nahisi nyota yangu ilishafifia, kula yangu kwa kamba.
Siwezi sema tamkufu.
Kwa hiyo mulelo tabira kwenye keshangu. Tadebireke konene hona mwana wanzengwangu. Nadebire kabila nyingi sana. Mtoshika koko mlecha. Ihanti kalebula kala watu banumpo. Mtakukingayo mja. Nanyo mkaruka.
Tugende nta shida ya mugore sawa.
Unajua wewe mwenyewe mimi nataka maembe.
Aro ubwo mwaka nje nza kupfa. Yani nza kupfa. Yani ukuntu ari kwimura. Mai mateso. Nyabora yani yo basi tu.
Mateso hayo yote hayo ni ya kwako. Kwani mimi nilikulazimisha uniwekee mimba?
Yani mugore, yani kuva muhira manyemba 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 manyembe. Basi tugenda renda kumanurira ntego manyembe. Yani kwa kweli kukubyara hamna.
Sio kuvyala, mimi nataka maembe, mtoto mwenyewe anataka maembe. Sasa unajua mimba yenyewe changa.
Basi numa ila nakwambia ibinyembe byona byahurungutse. Yani umwaka mimi leo ni kungaragara na mimba ya mke wangu.
Huo mwaka ni wa kwako, ila mimi nataka kwanza mwanangu hapa anataka maembe hapo.
Basi numa re numa ndakuronderera. Sasa ngoja nikuangalizia kwa manyembe manyembe. Yani kila siku manyembe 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 sawa naje yani umugore yani jewe yani karaba tiyari ndarakubwiye tiyari yani ugumwaka ninda yange yo y'umugore kwisha.
Mimi tole maembe, masuala ya inda yange kuisha wewe unajua mwenyewe.
Tulia sasa nikuonyeshe. Sasa wamubonye eyo ga mujama aye bamekoyo arahuha n'umurozi fe.
Cha uongo. Muda mwingine ni muongo, mtoto wa kiume wewe. Wewe ulimuona mchawi wapi? Kijana mwenyewe yuko yani kwanza blandi, yani msafi mpaka nakuzidi wewe. Cheki alivyo yani mpaka ananitamanisha jamani roho yangu. Alafu amekalia uchi. Wewe ni mchawi huyo.
Basi sasa nza kukumanura go manyembe basi urizike. Yani mugore kila siku manyembe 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 gahoye.
Ndio kanitolee mimi maembe nataka.
Yani kwa kweli.
Kama hivyo mtoto wako namtoa. Namuua.
Hamuna. Huyo mwana sasa hapo ndo tunaheshimiana.
Tuheshimiane, kanitolee maembe.
Sawa. Ya. Basi ngoja nikakuangalizia nikamanure manure manyembe hapo ili urizike yani umugore yani ndio wewe. Ya yani sitarudia.
Ndio ufanye
Yani sio subira ndo nakwambia. Ya. Sawa.
Nini?
Nilikwambia.
Uliniambia nini wewe?
Yo.
Kuna nini?
Ya nimekwambia si yule kule.
Yule kule nani na wewe?
Ayibamekoyo. Basi.
Kuna nini yuko, mbona hakuna kitu?
Hamuna mke wangu, ngamuna. Naho.
Huo ni muembe tu na wewe.
Sawa ni muembe. Yo.
Kijana, punguza kamdomo.
Sawa, ndanomyete. Sindosubira nakanywa kabi. Nakanywa kabi.
Rudisha ndalo. Wewe mume wangu umekuja hapa hakuna.
Wewe hebu tulia. Ba wewe mugore mimi na nyanya ba mugore. Na mimi.
Mume wangu. Wanangu. Si yani sana kimbia nini huku hakuna vitu. Yani.
Jamani, tatizo la kuolewa sijui ni kabila gani? Anasema ndakutunguya sijui ndo nini sasa. Alafu wewe ni uvivu tu wa kutoa maembe. Hapo anasema hapo kuna mtu, hakuna mtu. Yaani Mungu nakufuata huko huko.
Mke wangu mzungu.
Kondo hapa.
Humo humo. Ndo hapa.
Mume wangu.
Mke wangu. Sasa hapa inatakiwa nifuate ule utaratibu aliosema mtaalamu. Shika kwanza hii.
Unataka tena uanze kuweka uchawi?
Huo sio uchawi. Hizo ni dawa za kujikinga. Tulieni hapa hapa. Mipango. Mzungu wangu. Sasa hivi sasa nimeshamaliza kuweka mambo ya utaalamu. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka tu.
Mimi nimechoka bwana.
Sasa mbona unaliponeja tu badala ya kunipatia vizuri vizuri mzuri mzuri tu. Kifura mbute wangu. Konkoli, umechoka? Twende sasa niwakaribishe ndani.
Kisenene, naona upo unajaribu kufanya mazoezi.
Ndio Kibofu, nipo na jaribu jaribu.
Kisenene, ugeni nimeuona na hisi mkuu katuletea nyama.
Kuna kikao mnahitajika.
Bebe Shifabi.
Naam.
Gashinaga babyaji ulubuzu malika akaya yobizaga hoyombo.
Tena tumana kagete.
Kwani wewe tutebagishile endelea ha familia ya mwana Malemi?
Atudebaga gete.
Kwa mutaka kugamba Kiswahili? Yaani kwa nini msiongee Kiswahili ili na mimi nielewe nini mnachoongelea?
Tunachozungumzia ni kuhusu familia ya mzee Malemi. Wewe kwani hujui kinachoendelea kwa mzee Malemi?
Hilo nimelielewa. Kwa nini msiongeongea mapema ili tukajadiliana vizuri? Ni kweli. Mimi nimesikia pale kwa mzee Malemi kuna kakijana kamekuja pale kanaitwa Kachogori.
Jogoli.
Jogori. Ehe. Sasa nasikia na yeye kwenye ule ukoo na yeye anahusika. Alafu mzee si alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa mang'ombe? Sasa nasikia kumbe huko alipokuwa anaenda kwenye minada huko anakaa huko miezi 6 miezi mingapi? Alikuwa kumbe ana familia kule, ndio huyo kijana anayeitwa Chogori. Jogori sijui Chogori. Alafu kingine kwa hata kumwishi ng'ombe hata vile asimpe ng'ombe hata mbili. Basi ni hivyo.
Nena wawili tutizofuatiliaga mumakaya. Mulibona ubisisho shali shatwenaga twamalaga. Ni umwande kufuatilia gakwe nuko. Ucha.
Niga.
Lakini wale wasipoyasuluhisha yakaisha, linaweza likatokea jambo baya.
Ni kweli. Na ujue hizo familia sio za kwetu. Na sisi tuna familia zetu. Subiria la kwako na wewe subiria la kwako. Mambo kila mtu afanye mambo yake.
Hata nisome magazeti majarida.
Kwa hiyo mnanishikilia. Kashimuleni dime langu. Mungu atilira.
Babu, na huku tena? Sikutegemea kama nitakuona huku. Shikamoo babu.